Kuna maradhi ambayo yamo sana kwa baadhi ya watu, kuwa hataki kufuata kitu mpaka aambiwe hikma yake nini. Kama hajaambiwa hikma yake nini, basi yeye hakubali. Lakini sivyo walivyokuwa masahaba. Masahaba walikuwa wakiambiwa jambo na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wao wafuata, iwe ile hikma yake waijua ama hawaijui. Na ndio pale alipoulizwa Aisha radhiyallahu anha, ma balu alhaid taqdi as-sawm wala taqdi as-salah, mbona mwanamke aliye katika ada ya mwezi akitahirika alipa somu lakini halipi sala? Kitu cha kwanza alimuuliza yule aliyemuuliza, aharuriyatun anti, kwani wewe ni katika khawarij? Sababu ilikuwa itikadi ya khawarij ni kuwa mwanamke anapotoka katika ada ya mwezi pia iwalipa na nini? Na swala, somo na swala zote mbili walipa. Qalat la, mimi si katika hao, lakini nauliza tu. Aisha radhiallahu anha akamjibu na kumwambia, ili jambo lilikuwa likitupata sisi wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukiamrishwa sisi kulipa somo na hatukuamrishwa kulipa swala. Kuna hikma inatajwa hapo. Hivi ndivyo tulivyoamrishwa sisi. Pia hatukuuliza kwani hikma yake nini, mbona swala tusilipe na swala ni muhimu zaidi, ni nguzo ya pili, sio? Swala ni nzito zaidi kuliko somo, ni nguzo ya pili, mbona hii hatulipi twalipa somo? Hawakuuliza, bali walitekeleza kama walivyoamrishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa jambo twafahamu hikma yake jambo fulani, alhamdulillah, hiyo ni ilmu ya ziada Allah subhanahu wa ta'ala ametupa. Ikiwa jambo hatufahamu hikma yake, maadamu ameliamrisha Allah, maadamu ameliamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lazima lile jambo lina hikma, tuwe tuijua au hatujui, sisi tutafuata. Sisi hatuna khiari maadamu amri yatoka kwa Allah au yatoka kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Ni wajibu wetu sisi kufuata. Sami'na wa ata'na, tumesikia na tumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kila atakachotuamrisha. Hawezi kutupeleka mahali pabaya maadamu ameamrisha, basi wewe ni juu yako kufuata.